Nashika kalamu na karatasi kukuandikia barua Alhaji Mzee Ali Hassan Mwinyi Nzasa. Ama kweli hukukaukiwa.
Maisha ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Basi ndugu yangu, kuwa hadithi nzuri kwa hao watakaosimuliwa.
Nashika kalamu kukusimulia yaliyojiri mara baada ya kuondoka kwako. Ama kwa hakika umekwenda.
Kwa majonzi makubwa ninasikitika kutangaza kifo cha Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi.
Mungu hutoa tunu kwa waja wake, ila wewe alikupendelea mno. Ulizaliwa Mkuranga, Pwani, Tanzania bara, na ukakulia huko Mangapwani, Unguja. Mzee Mwinyi, wewe ndiwe binadamu uliyebeba tafsiri halisi ya muungano wenyewe. Wapo waliosema mbara tu huyu, wakikumbuka uliofanya Zanzibar wanabaki kimya, na wapo waliosema Mzanzibari tu huyu, wakikumbuka makubwa yako wanakaa kimya. Lakini nawakumbusha, wewe ni Mtanzania mwenye vinasaba kote kote kuliko yoyote aliyenyanyua mdomo. Tuyaache, umeenda. Mzee Mwinyi, watu husahau, lakini kama ulivyosema mwenyewe, maisha ni hadithi tamu, basi yanasimuliwa vyema. Kuondoka kwako kumefanya kila mtu arejee hadithi yako. Ama kwa hakika imejaa utamu. Katika uwanja wa Uhuru mwili wako umelala, mahali ulipokula kiapo mara mbili kutumikia nchi yako.
Mimi Ali Hassan Mwinyi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Safari hii watu wanalia. Jakaya anasimulia ulivyoasisi safari ya maisha yake.
Lakini kaida naibu waziri ili silijui, maana sijawahi kufanya kazi kwenye serikali. Akanambia, "You are young, bright, you will manage. Best of luck." Akasema kwa Kiingereza.
Kumbe Mzee Ruksa ulikuwa na msimamo mambo ya nchi yako. Kuna wakati uliwatia joto mawaziri wako.
Amevunja baraza la mawaziri mara mbili. Mara ya kwanza tumeitwa wote mawaziri, naibu mawaziri, tumekwenda pale kwenye baraza. Amekuja lakini hakuonyesha zile bashasha za kawaida. Shikamoo mzee, marahaba. Nimesema nawashukuruni sana kwa mlivyonisaidia kwa miaka yote hii tuliokuwa pamoja, ila wenzangu naomba mwende mkajiuzuru.
Mzee Warioba naye hasahau mlivyochukua nchi pagumu na kumpa nafasi ya kuwa mtendaji wako, hasahau kamwe.
Alikuta nchi ina upungufu wa chakula na katika mazingira ambayo hatukuwa na rasilimali za kutosha. Mzee Mwinyi aliunda timu. Mimi nilikuwa ni mmojawapo katika timu hiyo kama msaidizi wake number one.
Mzee Mwinyi, leo Zanzibar imeinama. Kuondoka kwako kumewauma wengi, lakini Abdullah mwanao amepata wakati mgumu mno. Wallahi katutoa machozi. Shukrani za familia kazisoma kwa tashwishwi kubwa.
Na najua ilikuwa inampa faraja sana. Mara ya mwisho alivyokuja alilia, sijawahi kumuona.
Picha zinamwonyesha Huseni aliyesoma somo la siasa kutoka kwako ameshindwa kuvumilia, machozi yanambubujika. Samia ameumia kuondoka kwako, japo amejikaza mno, lakini maneno yake yanaonyesha sasa maktaba yake imeungua.
Utakubaliana nami kwamba maktaba yetu moja kubwa iliyosheheni hadithi nyingi na nzuri imeungua moto. Mzee Mwinyi alikuwa ni maktaba inayotembea na iliyosheheni vitabu vyenye mafunzo ya uadilifu, uzalendo, ustahamilivu, mageuzi, ujasiri, unyenyekevu na uchamungu, miongoni mwa mafunzo mengi mengine.
Samia ametumia hadhira kukuaga kwako kuyasema yote namna ulivyokuwa jabali la mageuzi, ukiasisi siasa za vyama vingi, lakini pia ukiasisi mageuzi makubwa ya uchumi wa nchi yetu. Yote kayaweka hadharani.
Mzee wetu pia ndiye aliyesimamia mageuzi ya kisiasa na kufanikiwa kurejesha mfumo wa vyama vingi nchini mnamo mwaka 1992 baada ya kufutwa mwaka 1965. Na hivyo Mzee Mwinyi kujipatia jina rasmi kama baba wa demokrasia nchini.
Lakini hasahau kamwe ulivyokuwa unamkimbiza katika matembezi kuelekea Leaders kule.
Na mara zote alikuwa anaongoza, alafu anakwenda ananisubiri, mama uko wapi? Namfuata. Asema sasa nakufuata wewe, sawa. Tunakwenda, baada ya muda kanipita tena. Lakini tupofika viwanja vya Leaders tukafanya mkutano, na nakumbuka waandishi wa habari wakaomba kumhoji. Moja katika swali walilomuuliza, walimuuliza mzee, wewe una miaka kadhaa wakati ule, lakini bado umeweza kutembea kama kijana wa miaka 40. Siri ni nini? Aliposimama Mzee Mwinyi akasema, kwanza siri ni kufanya mazoezi, lakini kwa wale vijana wa kiume wanifate pembeni nije niwaambie siri ni nini. Kwa ina maana aliishi na mwongozo maalum katika maisha yake.
Mzee Mwinyi, leo ni wakati mgumu sana kwa Mangapwani, lakini ni wakati mgumu zaidi kwa saiba wako Mzee Saliboko Makarani. Mlicheza wote michezo ya utoto na makuzi kwa pamoja, leo anashuhudia ukienda. Bila shaka huko umefika. Msalimie Mwalimu Nyerere, mwambie bwawa la Nyerere tayari mtambo mmoja umeanza kufanya kazi. Msalimie Big Ben, mwambie somo lake la kuunda taasisi lingali linaishi. Geuka kule, huyu ni kijana wako John Magufuli. Mwambie miradi ya kimkakati hakuna kilichosimama. Samia ameendeleza kazi mdogo mdogo, ila kwa hakika mno.
Kiswahili hatuna msamiati mrefu baada asante.
Kwa heri Mzee Ruksa, na kuandikia barua ya kwenda kwako nikiwa mbali ughaibuni. Wasalaam. Amini Anthony Mgeni, TBC.